Sekeli, yes. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi. Watu wengi wanafahamu wewe ni shabiki na mpenzi wa Yanga Afrika, lakini mimi nataka nikuulize jambo dogo tu. Wewe umekuwa ukihudhuria kila game, iwe ya Yanga iwe ya Simba, hivi siri nini hapo?
Mimi niseme tu mimi ni mpenzi wa mpira wa miguu, umeona? Kwa hiyo hii ndo kama ndo kilevi changu. Kwa hiyo napenda sana endapo nakuwa napata nafasi, mechi inacheza usiku kama hivi, tumeshatoka makazini. Napenda kuangalia, mimi naangalia mechi, sichagui mechi ya Simba Yanga, ile sababu mimi ni mshabiki wa Yanga, ila mechi zote napenda kuangalia hata nikiwa sina muda. Kwa hiyo TV lazima muda wote nakuwa natazama mechi.
Sekeli, wewe kwa mfano wewe mwenyewe binafsi kama umeandaa bajeti, kuna bajeti ambayo umeandaa au inatokeaga tu?
Inatokea tu umeamua bwana kuna mechi unaingia unaenda kuangalia. Bajeti kamili hakuna, isipokuwa matumizi ni makubwa sana. Unajua ligi na mechi nyingi na nyingi zinakuwa Dar es Salaam hapa za Simba za Yanga. Basi hivyo tunapambana zingine tuna mkoa tunavuka tunakwenda mikoani. Bajeti ni chochote tunaamua unafanya tu. Unajua unachokipenda, hamna cha kuangalia bajeti, unaamua bwana mimi leo naamua naenda basi.
Na labda na kwa upande wa Yanga labda viongozi wanawazingatiaga namna ambavyo nyinyi mnavyosafiri kuifuata Yanga.
Haya, wanatambua pote sisi, wanatambua hilo, natambulika kabisa tunaenda kushabikia Yanga. Ya, wanatambua viongozi, wanatambua.
Na kwa upande wa Simba labda kuna mchezaji yeyote ambaye anakuvutia kuja kumtazama ama unakuja kumwangalia kama upinzani tu?
Kikweli kuna vitu ambavyo unaweza kujifunza, unajua mpira huu una mambo mengi. Ukiwa unaenda kuangalia wachezaji wako kila siku unamwangalia Saido tu, lazima Saido muone. Kuna siku unakuja unamwangalia Morrison, umeona? Unamwangalia Sako. Kwa hiyo kuna vitu unabadilisha badilisha, unapata vitu vizuri zaidi burudani. Wewe unasema mbona siku Sako alifanya hivi, kwa nini Saido hajafanya hivi? Kwa hiyo unapata kitu fulani hivi. Kwa hiyo ipo siku unaweza kupata nafasi ya kukaa na Saido ukamwelekeza kuongea mambo matatu, kwa sababu tatizo huwa tunakutana nao, unaweza kuzungumza na chochote ukamwelekeza, bwana niliona siku fulani mtu fulani alifanya hiki, hebu nawe kifanye, inaweza kutusaidia.
Nikimalizia, tukiacha upenzi, hivi Chama na Khalid Aucho na Faisal Salum Mtoto, nani anakuvutia sana? Ukiacha upenzi wa Yanga, yani kimpira,
Mimi katika watatu rafiki yangu sikufichi, mimi Aucho namuelewa sana. Sana sana sana. Yeah.
tofauti na Chama.
Yeah, Chama ni ile ambao tupo mjini, tupo Dar es Salaam, ana vitu anakuwa navyo. Yani kuna ile hali anajipasia mwenyewe. Kikweli huwa navutiwa sana, navutika na hicho kitu. Yani kuna muda mpira anakuwa nao yeye, ila upo labda kushoto, anaupasia kulia kwenye mguu wake yani.
Anakufurahisha sana Chama hapo.
Kuna hatua ile huwa inanifurahisha sana, ila akiwa Dar es Salaam tu.
Hivi angevaa jezi ya Yanga pia ungefurahishwa sana hiyo?
Yeah, why not?
Ingewezekana eh? Basi nikutakie maandalizi ya mchezo mwema hapo pembe baadaye.
Yeah, ningefurahi sana. Shukrani sana, shukrani sana.
Pamoja sana Sekeli.
Asante sana.